By the way, tunazungumza na Ibrahim Masudi Maestro. Ni mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya mipira kutoka kituo cha EFM.
Club need money. Club need money. Biashara ambayo naiona kwa Luis Miquissone ambaye nasikia 90% atauzwa. 90% atauzwa. Kama atauzwa, nimesikia kuna 2 billion, nimeona kuna budget moja ambayo inatajwa kwamba 2 billion plus mchezaji kutoka National Al Ahly. Mchezaji mwenyewe nimesikia sijui ni Walter Bwa, sijui, lakini nasikia. Of course hiyo ni biashara nzuri sana. Ningekuwa mimi ningefanya biashara haraka sana. Hamna mchezaji asiyeuzwa. Mchezaji bora anaweza kuuzwa, atauzwa tu. Hata huyu Miquissone anataka mafanikio, he need new challenge na hivyo. Lakini mwisho wa siku it's a matter of plan. Anatoka Miquissone, anaingia nani? That's a kazi ya scouting ambayo inatakiwa ifanyike, na hao scout waweze kukufanya wewe uweze ku maintain status ya timu yako ikae katika level ile ambayo unataka. Ukienda pale Cairo, ukiangalia wale Giants Ahly na Zamalek, wachezaji wakubwa wanakwenda tu pale na kukaa na kucheza bao kwa sababu kuna klabu wanapewa nafasi yao na kila kitu. Lakini kwenye top management amekwenda Pitso Mosimane pale, mmoja kati ya makocha bora kabisa Afrika, rafiki yangu ule amekwenda pale, amepata criticism kubwa sana kutoka legendaries wa zamani kina Abdel Ghani au kina Ahmed Shuberi, na bahati nzuri wachezaji wengine wa zamani wengi wa Ahly wamekuwa katika TV za Egypt. Kwa hiyo wana criticize style ya Pitso na nini, lakini angalia top management ambayo ina president ambaye ni mchezaji mwenzao wa zamani Mahmoud El Khatib Bibo, ambaye alikuwa ni top scorer wao, ameziba masikio na kina Abdel Ghani wanaongea, lakini wao na board wanazungumza kwenye issue ya professionalism zaidi na kuacha maoni ya watu tu yapite. Kwa hiyo maoni yanakuwepo, kama yapo tutasikia, tunakuja kwenye board, lakini kuna hili tumelisikia moja mbili tatu, hili hasara na faida iko wapi? Ipo ama haipo? Hamna faida hapo, unaliacha linakwenda na tunaendelea. Hiyo ndiyo professionalism.